Wangapi waliokuwepo jana mmenipata tena zaidi? Japokuwa sikuingia ndani. Haleluya. Haleluya. Basi ubinafsi maandiko yake ni Wafilipi 1 mstari wa 17 mpaka 18, Wagalatia 5 mstari wa 20, Galatia 5 mstari wa 20 na Yohana 3 mstari wa 16. Yohana 3 mstari wa 16. Na hii Yohana inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwabuduye asipotee, amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Imagine Mungu kwa sababu ya kutupenda sisi, hakuwa na ubinafsi, ana kitoto hiki kimoja akakitoa kife kwa ajili ya makosa yako wewe na mimi, dhambi zako wewe na mimi, akamtoa huyo Kristo peke yake aliyekuwa naye. Bora afe, lakini akifa huyu mmoja linawapata hawa walio wengi. Bwana wa Mungu, wakati ninasubiri kuanza somo la leo, tuwekane sawa. Ukitaka kufanikiwa katika maisha, sikilize vizuri hapo. Chukua mfano wa mtu ambaye ni mkulima. Akitaka kupata mazao, anachukua mbegu, anachimba kwenye ardhi, anaipanda hiyo mbegu. Na watu wengi wa mikoani wanatupaka mfano, unaweza ukakuta anachimbia ile mbegu akijua majira yamekaribia, na hata wakati mwingine mvua hazijaanza kunyesha, lakini kwa sababu anaamini mvua zitanyesha na anaamini hii mbegu akishaichimbia kwenye ardhi, ile mbegu itaenda kuchipua, na anaamini itakuwa, na anaamini itazaa matunda, na hatapata mbegu ile moja, ataenda kupata mbegu zilizo nyingi. Lakini laiti angeng'ang'ania hicho kimbegu kimoja asikipande, na kwa sababu mvua hazijanyesha, na akaangalia jua linavyowaka, na akaangalia wadudu walioko ndani ya ardhi, hiyo mbegu asingeipanda, huyu mkulima asingeenda kupata mazao na kuvuna magunia mengi na kupiga faida kubwa. Maana nikawaambia mafundisho yangu nitakapofundisha, nitawafundisha pamoja na mambo ya nini? Ya fedha. Tunapokuja kwa Mungu, kumbuka tunakuja kujifunza neno la Mungu, lakini nilifundishwa kitu kimoja kwamba God is business, kwamba Mungu ni biashara. Hapa biashara tunayofanya ni ya Mungu. Biashara tunayofanya ni ya Mungu. Kwa nini? Mungu anataka aingize faida na wewe unataka uingize faida. Na jana niliwaambia kuna mtu mmoja ambaye aliamua kujitoa mwanga. Huyu mtu anaitwa ni Mtume Petro. Akamuita Yesu akamsogeza karibu. Akasema, ninataka utueleze Bwana mkubwa, sisi tumeacha shughuli zetu zote tulizokuwa tunafanya. Tulikuwa ni wavuvi wengine hapa, tuna mitumbwi yetu na maboti yetu tena ya thamani, tumeamua kuitelekeza mwaroni, alafu tumekuja hapa, tuko hapa tunakusanya watu tu hapa tunaimba mapambio. Tuambie, tumeacha vyote tumekufuata wewe, sisi tunapata nini hapa? Nikamwona Petro ana akili sana kuliko wengine wanaokuja kanisani alafu anajidai kasusa, kuliko mwingine anakuja kanisani alafu anazila, kuliko mwingine anakuja kanisani alafu anategea, kuliko mwingine anakuja kanisani alafu anazuga, yaani anajidai yuko bize bize, hakuna anachofanya, lakini wengine wafanye, muda uishe yeye aondoke, kuliko kuja kanisani alafu unajidai wewe umebanwa na mkojo unaenda chooni, lakini kusudi ujicheleweshe chooni ukute hiyo shughuli imepita. Ni heri Petro anamuuliza Yesu, ninaomba utueleze hapa. Unapotuona sisi wote hapa tulikuwa na shughuli zetu tumeziacha, alafu tumekufuata wewe, tuambie tunapata nini ili tujue, alafu tuingie mzigoni tukiwa tunaelewa mwisho wa siku tunaondoka na kitu gani. Haleluya wapendwa, mko tayari kujua tunapata nini? Kabla sijaendelea na hili, Jina la Bwana libarikiwe. Mambo ya imani ni makubwa. Akawepo mtu mmoja aliyeitwa Anania na mwingine aliitwa Safira. Wakakubaliana pale katika kanisa walipokuwa wakijumuika na mitume wao, wakakubaliana, Bwana, kwa sababu tumeamua kumfuata Kristo, imani hii sisi ambacho tutakuwa tunafanya ni kwamba vitu vyetu vyote sasa kama tunaamua unauza, alafu kishauza unaleta pesa yote uliyoipata. Hiyo inapatikana katika kitabu cha na Matendo ya Mitume 5. Tunavileta miguuni mwa mitume, alafu mitume wenyewe watugawie watumishi wa Mungu wao, wajue mimi ninahitaji gani, wanipe kulingana na hitaji nililokuwa nalo. Lakini ni hakika unachouza chochote ukilete miguuni mwa mitume. Lakini hata kama inatokea ulikuwa na mahitaji yako, unaweza ukatoa hiyo kiasi cha pesa ukamaliza shida zako, lakini kilichobaki sahihi ukakileta hapo kwa mitume, wakagawiwa wanaohitaji. Akasema ni sawa, ina shida, tutafanya. Wakaenda Anania na Safira wakauza, wakapiga hela nzuri sana katika sehemu ya ardhi waliouza, wakapata pesa nzuri tu ya kutosha. Na walipokuwa wameipata, Ibilisi akawaingia ndani ya mioyo yao, akasema pesa hii yote unapeleka pale kwa mitume kanisani, alafu hiyo yote uliyouza si bora tu umege angalau hiki kisehemu upeleke ukafiche, alafu hii sehemu ndogo iliyobaki ndio useme hiki ndicho nilichouza. Akakubaliana na mke wake, wakauza hii nyingine wakaficha kwenye kibubu, alafu kidogo wakaleta miguuni mwa mitume, wakasema hiki ndicho tulichouza. Wakati mume amekileta, akaulizwa na Petro, hiki ndicho ulichouza? Ndiyo thamani uliyoipata katika hiyo bidhaa? Akasema ndiyo hii niliyoipata. Shida inayotukumba Wakristo wengi, wakijua wanaongea na Petro, kumbe Petro ana connection. Jana niliwafundisha connection kwamba watu wengi wanaishi lakini hawana connection na Mungu. Sasa ukija chatenda dhambi ile unakuwa disconnected, unatenganishwa na Mungu. Ili uunganishwe na Mungu, uweze kusoma neno na maombi yako yaende, lazima uwe connected, umeunganishwa na Mungu. Dhambi inakatilia mbali, inakudisconnect na Mungu. Kwa hiyo wale jamaa walikuwa wanafikiri Petro anapofanya kazi ya Mungu ana connection na Roho Mtakatifu mbinguni. Kumbe ameunganishwa na Roho Mtakatifu. Chochote anachokifanya mshirika, Petro anaambiwa huyu kafanya hiki sio. Wanafika pale, Petro alishaambiwa walichouza ni kiasi fulani, kiasi fulani wamekata, wameficha, na hiki walicholeta ni uongo. Yule jamaa anauliza, anasema hiki ndicho tulichopata. Matokeo yake wanamwambia, ya nini shetani amekutia uongo na unazungumza uongo ukifikiri unanidanganya mimi, kumbe unamdanganya Roho Mtakatifu. Akapigwa pale pale akafa. Vijana wakamchukua wakaelekea makaburini kuzika. Wanakuzika, mke wake alikuwa amechelewa kwenye ibada kama hivi ambavyo wengine mmefika, waume pengine wake zenu ndio wako njiani, walikuwa wanaandaa mambo ya nyumbani, wanakuja. Anafika tu pale, vijana ndio wanarudi kutoka makaburini. Alafu Petro anamuuliza, anamwambia, hebu Safira tuambie ile thamani ya ardhi mliouza, mume wako ametuambia ABCD. Je, ndiyo thamani hiyo hiyo mliouza kweli? Mama akasema ni kweli, hiyo thamani ndiyo tuliyouza. Kumbuka walishakubaliana na mume wake. Akamwambia kuwa makini, kwa sababu miguu iliyo ya watu walioenda kumzika mume wako ndo hao ndo wanarudi. Kwa hiyo ninakupa nafasi ya mwisho ili na wewe yasije yakakukuta. Akasema hapana, ile thamani ndiyo tuliyouza. Yule mama ghafla naye akadondoka akafa. Jamaa wakambeba wakaenda makaburini kuzika.
Kuanzia wakati huo kanisa likaepukana na roho za uongo, ushetani wa uongo na umbea ukakoma. Na ulivyokoma, kila mmoja akawa anaongea kweli, wana nia mamoja. Roho ya ushetani hiyo ikawa imeondoka pale kanisani, kila mmoja akajua mahali hapa yuko Mungu. Na ndicho chanzo cha kanisa la mwanzo kuwa linaongezeka kila kukicha, kwa sababu watu walikuwa katika roho moja, walikuwa katika nia moja, hakuna aliyekuwa anaongopa katika kila kauli waliokuwa wanazungumza. Kanisa la sasa, kitu ambacho kinacholiua, na ni kanisa ambalo linajulikana ni la viwango kwa sababu ni kanisa la kiroho, lakini vitu wanavyovifanya haviko rohoni, ni vya mwilini. Na ndiyo maana kanisa unakuta haliwezi kusonga mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamesema ni wa rohoni, lakini wanayatenda ya mwilini. Basi shetani anatumia huo mlango kuweza kuwafifisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anatumia mlango kuweza kuwafifisha. Na kitu kimoja ambacho kimelikamata kanisa ni kwa sababu Mungu ametupa neema kwamba unaweza ukakosea, na ukikosea ukaomba toba na Mungu atakusamehe na maisha yanaendelea. Na watu hiyo wanaijua. Sasa watu wameanza kuitumia neema vibaya, kwamba sawa, mimi ninajua nimeokoka, lakini haina shida, hapa tutasema hivi, lakini baada Mungu nisamehe, nimekosea kidogo, lakini haitoki moyoni, ni kama tu nimesamehe kidogo, biashara imeisha. Lakini kumbuka tunachokifanya, shetani anakijua vizuri na analijua neno, anatumia nafasi hiyo kutushughulikia. Matokeo yake hatuwezi kuona uchumi wetu unapanda. Matokeo yake zile ahadi za Mungu hatuwezi kuziona maishani. Matokeo yake kila tunachokifanya hatuwezi kupiki kufika katika vile viwango Mungu alitarajia tufike. Kwa sababu gani? Ile dhambi na uongo na kutokuwa katika umoja vinafifisha nguvu ya Mungu kuweza kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaanza somo la day 2, madhara ya kuwa mbali na Mungu. Madhara ya kuwa mbali na Mungu. Madhara ya kuwa mbali na Mungu, namba moja ni kwamba utapoteza nguvu za Mungu. Utapoteza nguvu za Mungu. Utapoteza nguvu za Mungu. Ukisha kuwa mbali na Mungu, watu wengi hawajui. Ukisha kuwa mbali na Mungu, ile nguvu ya Mungu inapotea. Na kwa njia hiyo uhuru wako utakuwa vile vile umepotea. Mtu yoyote akiwa karibu na Mungu ana nguvu, kwa sababu ni sawasawa na mtu ambaye kila wakati anakuwa kwenye plug. Ni sawasawa una simu yako kila wakati unaichomeka kwenye chaji ambapo kuna umeme, kwa hiyo ile nguvu inakuwa inaingia. Haleluya! Lakini ukiwa uko mbali, ile simu yako itaishiwa chaji, ile betri haitakuwa na nguvu. Kwa hiyo uhuru wako utapotea. Kwa nini uhuru wako utapotea? Kwa sababu ile ambavyo mlikuwa una nguvu, mtu akiwa na nguvu ana uwezo wa kujitawala.
Sasa nguvu zikiisha, unaanza kutawaliwa, na ukishaanza kutawaliwa, ina maana unaanza kuamliwa mambo ya kufanya, una maamuzi yako wewe mwenyewe. Kwa nini? Ukishapoteza nguvu ya Mungu, wachawi ndio wataamua maisha yako yaendeje. Wachawi ndio wataamua wewe uwe na level gani ya maisha. Wachawi ndio wataamua ule nini katika maisha yako. Wachawi wataamua uwe nani katika maisha. Wachawi wataamua hata wewe uishi mazingira yapi, sababu umeshapoteza nguvu ya Mungu na wao ndio wenye nguvu. Kwa hiyo wanapanga hata kitu cha kufanya. Haleluya! Uhuru wako unakuwa umepotea unapokuwa mbali na Mungu. Kwa hiyo uhuru wako ukipotea, nguvu yako inakuwa imepotea. Hapa kuna neno moja la Kizungu linasema power is ability to act or to produce an effect, kwamba nguvu ni uwezo wa kutenda na kuzalisha kunapoleta matokeo. Na neno jingine anasema possessions, kumiliki, of control authority, na kuweza kumiliki mamlaka or influence over others, au na kuweza kuwa kuinfluence ni kama kuwafanyaje watu, tunasema kushawishi wengine. Kwa hiyo unapopoteza nguvu ya Mungu, uko kwenye shida. Uweza wako unapotea, utendaji wako unapungua, hauwezi kuweza kusababisha kitu kitokee. Alafu uwezo wa kumiliki huna, kwa sababu wale ambao wana nguvu wataanza kuamua umiliki nini na usimiliki nini. Na ndio maana kuna wakati mwingine unalia uwe na kitu fulani, lakini uwezo wa kukipata huna, kwa sababu nguvu huna. Kuweza kumiliki kunatokana na nguvu uliyokuwa nayo. Inawezekana ikawa ni nguvu ya kiroho, lakini vile vile ambayo inapelekea kuwa na nguvu ya kifedha ya kuweza kukusababisha ununue nini na usiweze kununua kitu gani. Lakini hiyo yote inatokana na kuwa mbali na Mungu. Unapokuwa na karibu na Mungu, unakuwa na ability, uwezo wa kuweza kuamua, wa kuweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Viko vitu vingi sana ambavyo katika maisha ya watu vinaamuliwa na uwezo wa mtu, aidha uwezo wa kiroho au uwezo wa kifedha. Lakini hata kama ni uwezo wa kifedha, ule uwezo wa kuwa na hiyo fedha unatokana na nguvu ya kiroho uliyokuwa nayo inayokuwezesha kuweza kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana unakuja kuangalia mara nyingi Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yangu, lakini ukija kuangalia wengi wanaomiliki uchumi kwa maana ya kifedha na mambo mengine ya properties, yani rasilimali, unakuta walio wengi ni wale ambao wana nguvu za giza. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa mbali na Mungu, nyota yako wanachukua, alafu nyota yako ndio wanaitumia kutengeneza hizo mali. Wakati hiyo nyota ungekuwa karibu na Mungu, ndio ingekuwa inang'aa na wewe una shine na watu wanakuona na unakuwa na uwezo wa kumiliki. Wale jamaa wanachofanya kwako kukunyang'anya mali ni kitu kidogo tu, kwa sababu huna nguvu za Mungu, umekuwa mbali na Mungu. Wanachoangalia ni zile potentials zote Mungu alizoweka, vile vitu vya muhimu ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Tulishawahi kufundisha wakati tunafundisha nini zile, tunahitaji hii nini, wakati tunafundisha ile somo la pembe za nyoka, mbali, ndoa, kufanyaje, uongozi, mamlaka, kumiliki na kutawala. Ndivyo shetani anavyokamata. Akishakamata hapo, wewe unabaki. Yaani ulishawahi kuona kopo, unaona kopo Ina duara jikubwa, alafu ukifungua ndani hamna kitu, vitu vyote ndani vilishatolewa, humo ndani ni kopo liko tu. Na mama mmoja alikuwa anapenda kutumia msema sema debe tu. Kwa maana nyingine ni nini? Utakuwa njiani unatembea, wanaokuona katika ulimwengu wa mwili wanaona uko vizuri, maisha yanaenda, lakini ukikutana na watu ambao walioko ulimwengu wa roho, wakipishana na wewe wanatikisa kichwa, wanasikitika. Mpaka mtu mwingine anauliza, mbona unasikitika baada ya kupishana na huyu mama au baada ya kupishana na huyu kaka? Mtu anakuambia kwamba I say, ninaona sana huruma watu, yani watu ni wabaya, hawakumuonea huruma huyu binti, hawakumuonea huruma huyu kaka. Kwa sababu gani? Kila kitu ambacho alikuwa nacho Mungu amempa huyu, alikuwa mtu mkubwa, vyote wamemnyang'anya. Unavyomuona hapo ni msukule unaoishi. Bahati tu hujawekwa kwenye duka la mtu, haujawekwa kwenye shamba la mtu zalishe, wamekuachia tu kauhuru tu tembee tembee, lakini hamna kitu, kila kitu kimechukuliwa. Na ninataka niwahakikishie, sijui kama mnanielewa, kuna kitu nasikia ndani yangu kama kuna hasira fulani inapanda, lakini ni ya Roho Mtakatifu. Nataka niwahakikishie wote ambao Mungu aliwachagua na wakaita wokovu, kusudi la Mungu nyinyi mtawale mmiliki. Kumbuka alipomuita Ibrahimu, aliingia naye makubaliano, akamtoa kwa baba yake, akamtoa kwa ndugu zake, alafu akamwambia nenda ambako mimi nitakueleza. Na yule Ibrahimu akatii akaja. Kama wewe ambavyo amekutoa kwenye watu ndugu zako, ulikuwa kwenye dini, ulikuwa mwingine ni mpagani, wengine ulikuwa mlevi, wengine mlikuwa wazinzi, wengine mlikuwa matapeli, wengine mlikuwa waongo, wengine mlikuwa ni watu wa ajabu, lakini akakuita akakutoa, alafu alipokutoa akakuita ukakubali ukaja. Ipo kusudi ambalo nilikufanya akuite uje mahali hapa. Akamwambia Ibrahim, lazima tukubaliane, nitakufanya kuwa taifa kubwa, alafu nitakupa mbegu, alafu na kitu kingine atakupa na ardhi. Na hivi vitu vyote, neno lake moja kuu lilikuwa ni kwamba nitakubariki na uzao wako wote utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu yoyote aliyeitwa na Mungu, kitu kimoja Mungu anachoangalia ni huyu mtu kumraise awe mtu mkubwa. Iweje leo hii watu walioitwa na Mungu wajione duni na wao wakubali, waonekane kwamba hakika mimi ni duni, halafu umekubali, halafu mtu anatembea sasa, ulokole Bwana, aisee ni kazi sana. Hakuna hicho, hakuna hicho, hakuna hicho. Ni kazi kwa sababu tumeisababisha iwe ni kazi. Kama tungesimama katika umoja, kama tungekaa katika umoja kama kanisa la mwanzo walivyokuwa wamekubaliana, na Roho Mungu akawa upande wetu, Mungu akawa upande wetu, Yesu akawa upande wetu, sisi ni watu wakubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni watu wakubwa. Haleluya. Sisi ni watu wakubwa. Ngoja niendelee. Najua nikistiki hapo naweza nikahubiri mpaka muda ukaisha. Ninafungwa na muda. Lakini hapo ni parefu sana, ningeenda mbali sana. Hebu nikwambie kitu kimoja. Amesema tunatakiwa ile possessions na to control authority, sisi tunatakiwa kumiliki alafu na kuweza kuamuru mamlaka zozote. Kwa tunaposema mamlaka ni nini? Ukiona mtu ni mkuu wa nchi, huyu ana mamlaka. Ndio maana tuna mamlaka za mapato, au ndio wenye mamlaka ya fedha. Haleluya. Kuna watu waambia ni mamlaka ya maji, au maji upati mpaka waone wao. Kuna mamlaka ya bandari, pale meli yako haipitishi vitu kutoka nje kwa ni wao, na vitu vyote hivi ambavyo unaambiwa kama kuna mamlaka, ujue pale ndio nguvu ya uchumi ilipo. Sehemu yoyote ambapo unaona wameweka mamlaka, ujue hapo kuna nguvu ya uchumi. Sasa Mungu ametupa mamlaka. Haleluya. Yesu alisema nimepewa mamlaka wapi? Mbinguni na duniani. Na sisi Yesu anaishi ndani yetu na sisi tunaishi ndani yake. Mamlaka hiyo tumeiweka wapi? Hiyo mamlaka tumeiweka wapi?
Unahitaji kumrudia Mungu. Ukishaachana na Mungu, ukakaa mbali na Mungu. Na wana wa Mungu, ngoja niwaambie wana wa Mungu waliompokea Kristo, tuna shida moja, tutaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wa dunia wana slogani zao wanazozungumza ambazo zinafika hatua unajiona wewe ni panzi badala ya kujiona wewe ni nini? Ni giant. Wakiongea tunafika hatua tunaona kama watu wa dunia wanafaidi, tunaona kama watu wa dunia wametuzidi, wana mambo makubwa, lakini tunasahau zile ahadi za Mungu kwamba Mungu ahadi zetu alizotuahidi kutupa kwamba nitakubariki, nitakufanya kuwa mtu mkuu, nitakuketisha na wakuu, haziji bila Mungu kukupima imani yako na uaminifu wako. Shida ya watu wengi, hatutaki kupimwa. Tunataka akisema atoe. Haiwezekani aweze akatoa kwa sababu hajui anampa nani na atarudisha nini. Mungu wetu si Mungu wa hasara, Mungu wetu ni Mungu wa faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima atesti yule mtu anayeenda kumpa ni mtu wa namna gani. Unapokuja kanisani usije ukafikiri mchungaji ataomba tu kinakuwa. Leo nilikuwa naongea na mtumishi kaka nikawa ninaona kuna vitu nilikuwa namshirikisha, nikasema watu wengi hawajajua siri ya Mungu anavyobariki watu. Nasema angalia wale wageni wachache tu ambao wamekuja kanisani. Wamekuja kanisani. Hapangiwi kazi. Unaweza ukaona leo kaja, angalia watu hawana tenzi za rohoni. Anaenda kule bookshop anashusha zigo la tenzi za rohoni. Angalia watu wamepungukiwa, hawana Biblia, wengine naona wanakuja wasomagi neno. Hapa hiki kitu hawana hiki. Hiki kitu hawana hiki. Na hiki kinaonekana kimewafanya kuwa mbali na Mungu. Anaenda anashusha container la Biblia hapa kanisani anatoa. Hivi unafikiri Mungu akitaka kumbariki ataanza kumbariki nani? Yule mwenye maneno atabariki aliyenunua Biblia? Yule mwenye maneno aliyeleta neno. Mwingine anakaa anasema, naona mna message nzuri lakini hamwezi kurekodi. Napotea. Hebu niambie ni shilingi ngapi hapo? Ananunua analeta. Alafu kuna kuwepo na mtu mmoja ni mkongwe kanisani. Kazi yake ni kugawana watu, kazi yake ni kusambaratisha watu. Nani atakayebarikiwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alivyotuita hapa, Mungu ana upendeleo. Kuna neno moja la Kizungu anasema God has no favoritism. Ana upendeleo. Mungu ni wa wote wenye mwili, na Mungu anaangalia neno lake ili aweze kulitimiza. Kwa hiyo wale waliokaa sawasawa na neno, wakikaa vizuri na neno, Mungu anazitimiza ahadi zote alizomwahidi mwanadamu. Lakini ukikaa kanisani kama mtazamaji, ukikaa kanisani kama unayesubiri movie iweze kuanza, hautaki wewe ndio uanzishe movie, utamsubiri sana. Tumefika hatua wakati mwingine Mungu anatuangalia, tunamwangalia naye anatuangalia. Mtu anasema kuna kitu kinaniumiza sana sasa. Waache wafanye wao, wao wana hela na si wanataka wajionyeshe wana hela. Hivi kuna mtu anataka ajionyeshe kwa Mungu ana hela au kila mtu anapambana ili ampendezeshe Mungu, Mungu naye aweze kumuona? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe unataka kuolewa, unahitaji wachumba wakuone, alafu na baka na mbili, moja ya bluu, moja nyekundu. Nani atakuoa? Nani atakuoa? Unatafuta mdabwada, hiyo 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 unavaa hiyo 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 ni t-shirt moja huko imechanika, nyingine huku ziwa limetokeza mbele. Hivi unafikiri huyo mume naye utampata wapi? Kwa kila mtu lazima atafute namna gani naweza nikaugusa moyo wa Mungu, alafu Mungu akiona, alafu siugusi kwa maana watu wanione. Ninaugusa moyo wa Mungu ili Mungu yeye anione, na akishaona akaridhia, ninajua nikikohoa atasema mwanangu, mimi naleta offering, usikohoe tena. Ukikohoa tu anasema mwanangu ana shida gani? Mwanangu ana shida gani?
Yesu asifiwe. Haleluya. Oh, ha ha ha. Nyama mwingine mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jana nikampigia mama yangu mzazi simu. Amen. Nilipompigia simu, mama akaja na simu hapo pembeni, huwa inakaa na kijana ambaye tulimtafutia, huwa anakaa naye pale nyumbani kumsaidia. Mama akaja na simu. Laini yote ya mama imesajiliwa ni jina la mama kila kitu, lakini yeye kwa sababu ina umri mdogo na kazi yake anakaa na simu. Sasa nikapiga simu muda ule. Nilipopiga simu akamwambia yule kijana, akasema angalia hiyo simu, mwanangu atakuwa ananitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaenda kuchukua akasema ni kweli mimi nimepiga, nataka nisalimiane na mama yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Mama akasema nipe simu niongee na mwanangu. Nikaongea naye, tukafurahi, tulikuwa tuna msabaha. Ifike hatua ukikohoa tu kwenye maombi, umeingia kwenye maombi, unapokooa tu pale kwenye maombi, ushangae ile connection ya maombi moja kwa moja inaenda mpaka juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Si unaomba unatafuta uwepo wa Mungu, unajigeuza unagaragara mpaka kuna pambazuka, basi hamna connection. Alafu unakuta watu wote wanatoka kwenye maombi, wanasema leo anga lilikuwa zito. Ndio, lilikuwa zito. Nani kasababisha ili anga liwe zito? Aliyekata nyaya ni nani? Na vitu haviko sawa. Kuna watu wanatenda mapenzi yao badala ya kutenda mapenzi ya Mungu. Tukiyatenda mapenzi ya Mungu, wana wa Mungu, Mungu atakuwa anaonekana. Na ataonekana wapi? Tukiingia kwenye praise anaonekana, hakuna uwepo kutafuta kwa tochi. Tukiingia hapa kwenye kuombea watu, wewe anaonekana, hakuna mambo ya kuhangaika sana. Tukiingia katika kuimba tenzi za rohoni na zaburi na kila aina ya nyimbo, tunashangaa uwepo wa Mungu anashuka, kwa sababu anajua wanangu wanakohoa, lazima nishuke nione kuna nini. Haleluya. Biblia inaniambia wakati ule wa hema la kuabudia, likiwa na ua wa nje, ua wa ndani, na patakatifu pa patakatifu. Biblia inasema Musa alipokuwa anakanyaga kuingia hemani, utukufu wa Mungu ulikuwa unalifunika lile hema. Iweje leo sisi tunaingia huko kanisani, alafu tunajitakasa, alafu tunaomba, alafu tunaabudu, hatuoni hata katone ka uwepo wa Mungu. Alafu na watu walioko ndani ya hiyo hekalu hawashtuki, wanaona ni sawa. Usipoona sehemu madhabahu ilipo ukaona hakuna uwepo wa Mungu, ujue kuna uwepo wa shetani wakati. Kipindi kile cha Ayubu, wana wa Mungu walikuwa na kanuni ya kukusanyika, wanakutana. Lakini ilikuwa wanapokutana wale wana wa Mungu, katikati yao wanakuja kushangaa shetani ameshakuwepo pale kila walipokuwa wanakutana. Sasa ilikuwa ni wao watambue kwamba hapa kuna shetani au tuko wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alitambua wakati Petro anaongea naye, akatambua hapa siongei na Petro, naongea na shetani. Akasema rudi nyuma wewe shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufike hatua wana wa Mungu tutambue kwamba uwepo wa shetani unazuia baraka, uwepo wa shetani unazuia upenyo, uwepo wa shetani unazuia kuongezeka katika jina la Yesu. Hebu tusome hili andiko. Kuna mtu ana maiki ananisomea? Nisomee Isaya 40 mstari wa 28 mpaka 31.
Isaya sura ya 40 mstari wa 28.
Mpaka 31, tutaenda taratibu hivi.
Biblia inasema hivi: Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki.
Azimii wala afanye nini?
Hachoki.
Tutachoka sisi tu kumtafuta. Tutachoka sisi. Watu wanakaa hapa, mimi nimeomba, nimechoka, sijibiwi. Utachoka wewe. Mungu achoki, na wala huwezi ukakuta sasa anasema, nimewasikiliza wengi, sasa nguvu zimeisha, ukakuta amezimia. Azimiaji, utazimia wewe.
Akili zake hazichunguziki.
Na akili zake hazichunguziki. Kwanza kwamba muda huu naona anamwazia Sandra kuliko mimi. Huwezi kumchunguza Mungu.
Huwapa nguvu wazimiao, nguvu
Wapa nguvu wanaofanya nini?
wazimiao.
Wazimiao.
Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Sasa hebu niambie, ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe umekaa hapo chini unasema kama ni hivi mimi basi? Je, umemwendea kwa faragha, kwa maombi ukaomba, alafu ukaona anazungumza nini juu yako, juu ya mustakabali wako, ili pale uliposhindwa kuona wewe huwezi kwenda, akutie nguvu ili uweze kusonga mbele.
Hata vijana watazimia na kuchoka,
Hata vijana, si mnajidai vijana wenye nguvu hapa kwenye mambo ya utoaji, vijana wenye nguvu mnao uwezo wa kuzimia na kuchoka.
na wanaume vijana wataanguka.
Na wanaume vijana akina Georgia ambao juzi ndio wamewaoa,
Anguka
watazimia na kufanyaje?
na kuanguka.
Si mnajidai mna nguvu, mtazimia na kuanguka. Tuendelee.
Mstari wa 31 anasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Hebu muulize jirani yako, uko hapo unamngoja nani? Si uko hapa kanisani? Si unasema Yesu atakuja kulichukua kanisa. Muulize unamngoja nani? Kuna mshikaji mmeahidiana mtakutana kanisani, au kuna nani unamngoja hapo? Kama unamngoja Bwana utapata nguvu mpya. Kama unamngoja mtu unasema tutakutana pale kanisani, hata kama utakuwa umeoa juzi kama George, nakwambia hiyo nguvu itakuishia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema watapanda juu kwa mbawa kama tai.
Mtapanda juu kwa mbawa kama tai. Ngoja kwanza kama tai, ngoja nikwambie. Kama unamngoja Bwana, hata kama uchumi wako ulishuka, Bwana atapandisha uchumi wako na utapanda juu kwa mbawa kama tai. Watu hawataamini kwamba ndio yule tuliyekuwa tunamuona, ndio yule tuliyekuwa tunamcheka, kwa sababu mbona mambo yake yamezidi, kwa sababu yuko yule mwenye nguvu asiyezimia, asiyechoka, ambaye anakuja kukutia nguvu na kupaisha kama tai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu, kinachokufanya ukate tamaa ni nini? Unajua tunafikaga hatua mpaka wachawi wanasema hawa jamaa wangemwamini huyu Mungu wao wanaomwamini ana nguvu, lakini wao wenyewe hawaelewi. Mimi hapo ndipo napataga shida, yaani mpaka mchawi akudhihirishie. Na huwa nyinyi mnashinda, unasema kama yeye anaamini kwamba ana nguvu, kwa nini yeye asije huku, bado yuko kule? Ngoja nikwambie, tulikuwa tunazungumza leo na mama, kuna watu ambao Mungu amewachagua, kuna watu ambao Mungu amewakataa. Hajachaguliwa bado, hata katika wokovu. Sio kwa yule unayemshuhudia mpaka sasa hivi hajakubali kuokoka. Hapana, muda wake bado. Muda ukifika, kama alichaguliwa atakuja, lakini kama alikataliwa, hata ukimhubiria nini, hamjaona watu mnamhubiria Injili mpaka anafika hatua, jamani, tukuongoze sala ya toba, anakataa mpaka anakata roho. Lakini unakuta hili jamaa lilikuwa ni kahaba au lilikuwa leo ni jambazi, leo linakuja linaambiwa habari njema, alafu linaongozwa sala ya toba, alafu kesho linakufa na linaingia mbinguni, kwa sababu hilo lilikuwa ni jamaa la Mungu. Haijalishi lilitenda dhambi kiasi gani, na kwa sababu limetubu na limekiri, unalishangaa liko mbinguni, limekaa mahali ambako ni pazuri. Linakosa kitu kimoja tu, halitapata taji kwa sababu halijafanya kazi yoyote. Lakini Mbinguni limeingia na kwenye kiti chake limekaa na limeandaliwa mazingira mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Unashangaa wewe mpendwa, umepinda sana kanisani, unafanya kazi lakini manunguniko ndo mengi, unafanya kazi lawama ndo nyingi, unafanya kazi makwazo ndo mengi. Leo unaenda umekufa, wanasema tumuongoze sala ya toba, kwa sababu huyu ni mkongwe sana kwenye wokovu. Mungu wangu, unakufa unafika mbinguni, anakuambia hatukujui. Ndio unaanza kumwambia jamani, sasa hamnijui huyu, mbona huyu ndo alikuwa kahaba? Ambia no, huyu bwana hatua za mwisho aliachilia kila kitu na alisamehe kila mtu na alitubu. Alafu tukaona kwa nini tumwache asije tukampoteza, tukaona aje. Lakini wewe walikushuhudia, walikushauri, walikueleza, ulikuwa na shingo ngumu. Mwambie jirani yako mrudie Bwana. Kwa sababu nini tunasema mrudie Bwana? Kuna mipango mingi ya Bwana kwenye maisha unamkwamisha. Kwa hiyo kuna vitu vingine Mungu anaangalia mtu tunamkwamisha, anashindwa kufanya. Tunamkwamisha. Kuna vitu anataka afanye vikubwa. Haleluya. Leo nilikuwa namuonyesha mtumishi Venus hapa kwenye mtandao. Kuna mambo tumeongea. Akasema ngoja nikuonyeshe. Akafungulia kwenye mtandao akamuonyesha. Akasema unajua wana wa Mungu, Mungu atusaidie. Akasema unaona huyu jamaa huyu ni mtumishi wa Mungu. Lakini siwezi nikaamua nikakwambia kwamba ni mtumishi wa Mungu kweli kweli. Hapo kwa kuna mambo wanamsema hayuko vizuri, hayuko, yuko hivi, yuko hivi. Lakini jamaa nikamwambia angalia, akaangalia umati wa watu wanaohudumia akasema Mungu. Nikasema hiyo acha ngoja nikufungulie. Nikasema twende tu tumuulize na utajiri wako ukoje. Tukaingia kwenye utajiri. Kufungua na jeti 4, ndege za private, ndege za binafsi za kutembelea 4. Ukiangalia Rolls Royce ziko hapo, magari, mafogo yako pale, sio vitu gani, majumba nini. Na mwenyewe ukiangalia bwana mdogo. Tena sasa akasema alifikiri tumemaliza. Baba, huduma yetu bado iko nyuma. Akili umeipata. Akasema kumbe baba ndo maana unasemaga bado tupambane. Nimekuelewa. Kwa hiyo kuna watu wamekaa mahali fulani kiuchumi, wameridhika, wanafikiri baraka zao ndo hizi. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho umepofushwa. Baraka zako wewe si wa level hii, ni wa level ya hapa. Kama ungelitambua ukapata mtu wa kukuambia kwamba hii sio eneo lako, eneo lako limeminywa, wewe ni wa juu na wala si wa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali mtu akila ugali na maharage akaona mwingine amelala njaa, anasema baba ninakushukuru kwa sababu mimi naweza kupata chakula nikala. Usishukuru vitu vya namna hiyo msivyovijua. Sio mnashukuru vitu msivyovijua. Muulize Mungu, nimekula ugali kweli nimeshiba, lakini ni saizi yangu. Ule ugali unapopenda kwamba leo ni ule ugali, usile ugali kama menu yako ya kila siku. Alishapanga menu yake nini? Ugali mchana, ugali na dagaa, usiku wali na maharage, alafu ndo ratiba. Sasa nakuuliza, ni ratiba umeipenda au dunia ndio inayokulazimisha hiyo menu? Hii ndio inakulazimisha. Inatakiwa wewe useme leo ninataka nile chips hapatikani ule, useme baba nakushukuru. Kesho anasema lakini sijala maharage muda mrefu na nasikia mwili wangu natamani maharage. Nenda kafuate maharage angalau kilo moja dukani, uishi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namwambie jirani yako inawezekana. Wewe unaona wengine wameshaona hiyo haiwezekani. Mwambie inawezekana. Kuna andiko moja huwa linaniuma sana. Msione wewe unahubiri unaumia, na mimi unahubiriwa unaumia. Mimi na mimi naye hubiri na mimi naumia. Kuna andiko mama linasemaga ni vipi? Ni Ezekiel ni wapi? Anasema Bwana wa watumwa wanatembelea farasi. Ni mhubiri. Bwana wa watumwa wanatembelea nini? Na wana wa wafalme wanatembelea.
Kwa miguu. Kwani mimi aliniua? Najitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujitie nguvu katika hilo nilikwambia la maharage. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninajua ni kweli kama Biblia inaweza ikanishtua ikaniambia wana wa watumwa wanatembelea farasi, halafu wana wa wafalme wanatembelea nini? Wanatembelea?
Mhubiri 10 mstari wa 7 anasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Hebu tusome. Jamani, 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 jamani. Hebu niambie, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Mimi nimejitahidi, kwa mfano nimetafuta neno zuri ili ule ushibe na ukala ukashiba. Na ukilishika ukalitendea kazi, Mungu amekuinua. Unashangaa Maria kwa mwezi ameingiza milioni 5, 10. Unashangaa kama ameingiza 20, 25. Unashangaa huyu ameingiza 40 milioni. Unashangaa huyu anaingiza sijui 55 milioni. Yule ameingiza, yule ameingiza 2, yule 4, yule 5. Hivi mtasema huyu mchungaji wetu atembee tena na miguu? Madhara mlionayo ndiyo yamenifikisha hapa. Hapo unaweza kuta mnajipanga mseme mtumishi tumnunulie angalau bajaji. Mpaka unasema ndiyo tunayoweza, sifanye nini? Na bajaji sio mpya, maana mpya ni bei mbaya, ambayo imeshindikana, imemshinda mtu yuko nyumbani, tukaongea na mwalimu mashauri labda kama ile bado anaitumia ndio tuchukue hiyo. Matatizo. Unafikiri Mungu hapendi sisi tuwe na vitu vizuri? Anapenda. Lakini tukaibe. Si watatufunga wale wa mataifa. Asema yeye kikwambia watu hawajaokoka sawa sawa. Umeona? Je, iwe fundisho kwa wengine watumishi ambao wana roho kama hizi. Endelea na andiko letu, si alijaisha bado mpaka 31 nafikiri.
Anasema watapiga mbio wala hawatachoka.
Unasikia? Mungu akisha kukunyanyua kwa mbawa za tai, utapiga mbio wala utachoka. Si nitaona mtu hapa anafanya biashara, oh, mimi biashara hii nimeshaichoka, labda sijui nibadilishe. Unabadilisha kwa sababu system imefeli. Unaona wengi wanatupigia simu, mimi mtumishi, kama ndivyo mimi kazi naacha. Mwingine juzi nikamwambia, we unataka kuacha kazi? Uliniambia matatizo yako, nikakwambia huyu unayemfanyia kazi akili yake haiko sawa, ni chengo. Na nikamkwambia kwenye mshahara kila mwezi uweke 50,000. Ukifikisha milioni 2 njoo niambie kwamba nimeshafikisha milioni 2, ndio. Sasa hapo nitakwambia ukisema kuacha kazi nikwambia acha. Sasa nikamuuliza, toka nimekuambia uanze kuweka hiyo 50,000. Asema mtumishi, miezi hii miwili inayokuja mitatu nianze kuweka, atakuwa na 150,000 sasa. Mama, ni kweli si kweli? Hebu fikiria una mlokole wa namna hiyo kanisani. Mtu ambaye umekaa naye ni mwaka umeshaisha, hana hata shilingi 20 chini. Ndio anasema kwa sababu umemshtua tena na anataka aanze kuweka. Hivi huyo utabebwa kwa mbawa kama tai, utabebwa kweli? Huyo ni wa kukanyagia chini, msema pia hapo sisi tunaendelea na safari. Basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, ngoja nikwambie, maisha ni mapambano. Msije mkaishi hapa kiuzembe mkafikiri maisha watu watakuambia, ah, we mpendwa, kwa sababu umeokoka hamna shida tu, Mungu atakupa. Bana. Jana. Na pale unapopambana Mungu anasema jamaa ameamua, ngoja nimpush. Lakini kama hujaamua umeona tu haina shida tu, Mungu yupo. Na msijitiage mioyo hii ya ajabu ajabu. Ni wangapi wanaamini kwamba umaskini ni roho? Roho. Tajiri sio Ila umaskini ni roho. Wangapi walisema, walishasikia watu wanasema roho ya utajiri? Hakuna roho ya utajiri, kuna roho ya umaskini. Ni wangapi walishaingia kwenye maombi wakakemea roho ya utajiri? Lakini umaskini, roho ya umaskini tunaikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pambana, inawezekana. Wote hawa mnaowaona wako juu walipambana. Na amesoma ile andiko la mwisho, usikate tamaa, endelea kupigana, pigana. Alafu kinachowazingua nyinyi, hamweki malengo. Malengo. Ukikapata kote pyu umekala. Kumwambia Mungu sana. Anamwangalia Mungu. Sasa ngoja niwaambie tu, tunamwangalia Mungu. Lakini kuna vingine na sisi tusipo, unajua Mungu alichofanya ni nini? Mungu ni waajabu sana na ulimwengu. Amemfinyanga mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake. Imagine anapoona hii sura, imagine wewe umefanana na babako. Babako ana akili, wewe ni ngurura. Babako atakuwa anakuangalia. Sasa Mungu ametuumba kwa sura na kwa mfano wake. Akaweka akili, akaweka vipawa, akaweka karama vingi, akajaza, akasema kwa hivi mwanangu anachomoka. Kwa hivi mwanangu hawampati. Alafu anakuja anakuta wakina Diamond wamechomoka, Alikiba wamechomoka. Jambo jema sana, na wanatupa mifano mizuri sana. Si zaidi wewe mwana wa Mungu? Na hapo ndipo huwa napingana na mimi, mtu hata nieleza siku zote. Mtu unakuta anakwambia mimi sijasoma. No, shida sio kusoma. Kwa sababu wapo wengi ambao wako juu vizuri na wana elimu hiyo tunayoisema. Na kuna wengine wana elimu mpaka unaonea huruma. Wengine tumemwona kwenye TV pale, alikuwa amesoma, msomi mzuri sana, anaomba jamii mchangie matibabu. Na kazi yake aliivuruga, tunamjua sababu ya pombe na wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusomee andiko tena kama bado lipo mpaka 31. Kama umefika tuanze.
Namalizia, anasema watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Mtaenda kwa miguu kokote unakotembea, hauwezi kuzimia. Hii kufika hatua unashusha mikono yako kama nini, basi hautazimia. Utabaki ni giant, utabaki una nguvu. Ngoja nikwambie, unajua hata kanisani ni maeneo mengi. Ngoja nitoe mfano kanisani. Unajua kanisani mtu anapokuja na hela, kwa mfano ibada imeanza, mtu anayeingia kanisani ana kibunda kake amekandaka kuja nako kanisani. Yaani unajua anatamani hata kupambazuke mapema aje kanisani. Imagine unakuja kanisani alafu hujui nyumbani ukirudi utakula nini. Alafu kule kanisani unakoenda sadaka hauna na nauli umerushiwa. Hebu niambie, inapofika muda wa kwenda kanisani ni maruweruwe gani unakuwa unaona yanapita pita mbele yako? Lakini yule ambaye anakuja kanisani amejiandaa na Mungu amemwezesha, anafurahia ibada. Anaingia, tunaongelea nguvu. Utapoteza nguvu za Mungu. Tunaongelea nguvu. Anaingia na nguvu. Anasema ninakuja kumwabudu Mungu wangu. Alafu anasema mbona mzee Lema anachelewesha hiki kipindi cha ujenzi? Alafu kuingia kipindi cha ujenzi anakuja anatoa. Kama ni mama anatoa kwa mama. Kama ni kwa vijana na anaambia vijana na nyinyi chukua. Anaweza akaja hapa na kwa baba na nyinyi wababa chukua. Alafu Mungu akiwa anamwangalia jinsi anavyotoa kwa moyo, alafu Mungu anasema enacho ataongezewa, asiye nacho hata kile kidogo alicho nacho atanyang'anywa, atapewa yule aliye nacho. Sio maneno yangu, ni Biblia. Akiona hao wanataka kushinda, anasema hapana, hawezi kutushinda, naongeza naongeza. Alafu akishinda anasema ashindani na mtu, anamtukuza Mungu wake.
Alafu kuna wengine tumekaa huku tunasema ili jamaa nalo jionyesha tu, kujionyesha tu, kujionyesha tu. Nisikilizie mziki wako. Hautakaa uruke kwa mbao hata siku moja. Simsemi mtu, ninafundisha ili tuweze kujua ni namna gani unaweza ukaziteka baraka za Mungu. Na haihitaji mambo makubwa. Kinachohitajika cha kwanza ni kumrudia Mungu. Umemaliza. Cha pili ni moyo wako uwe safi. Cha tatu uwe na dhamiri njema. Cha nne uwe na shauku ya kumtumikia Mungu katika eneo lolote ambalo Mungu atakuwezesha kumtumikia. Ng'ang'ana nalo, kufa nalo, uhakikishe jambo linatokea. Na Mungu akiona jambo limetokea, atafanya na kwako jambo litokee katika jina la Yesu. Hahitaji uchawi, hahitaji mambo makubwa. Halafu utashangaa kuanzia hapo Mungu anakupeleka utukufu hadi utukufu, utukufu hadi utukufu. Utasema mimi namuona Mungu, sijui nifanyeje. Mimi huyu Mungu sijawahi kumuona, sijawahi. Kuna watu wanajua wanakuja hapa kanisani mpaka tunakuwa tunashangaa, sijawahi kumuona Mungu wa namna hii, sijawahi kumuona Mungu wa namna hii, sijawahi kumuona Mungu wa namna hii. Wengine wanashangaa hapa wanasema mimi Mungu hapa simuoni, naona nikamtafute mahala pengine. Wewe umuone Mungu hapa? Mimi simuoni. Ngoja nikwambie, kumuona Mungu ni juhudi ya mtu binafsi, wala si mchungaji. Mchungaji anakuonyesha njia. Wewe ukitaka kupita pita, ukitaka kurudi nyuma utarudi nyuma. Lakini akikuonyesha na ukaona ndiyo yenyewe ukapita, utamuona Mungu uko unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usimkose Mungu ukang'ang'ania watu shingoni kwamba wamenikosesha Mungu. Kwani sisi hapa tungelikuwa ni watu wa kusema tususe, hata tukimbie huduma sishakimbie. Lakini naona sawa. Sababu Mungu alivyotuumba kwenye maisha hakutupa positive peke yake, kuna na negative. Yaani kuna kuumizwa, kujengwa. Nimesoma kwenye Mhubiri 3. Kila jambo lina wakati na majira yake. Kuna wakati wa kulia, wakati wa kucheka. Wakati unapokuja wa kulia, lia kweli kweli. Lakini ukijua kama mimi sasa hivi ninalia, najua kesho nitacheka. Na huyu anayecheka kesho atafanya nini? Atalia. Ndivyo tunapokwenda. Na mzani una balance na maisha yanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Umemaliza karo mpaka 31. Haleluya. Andika tena andiko jingine ili sitakusomea. Ni Petro wa pili sura ya kwanza. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 7. Na Waebrania 2 mstari wa 14 mpaka wa 15. Waebrania 2 mstari wa 14 mpaka wa 15. Madhara namba 2 ya kuwa mbali na Mungu, utapoteza ulinzi. Utapoteza ulinzi. Kila mtu ambaye Mungu alimchagua na akamuokoa akawa karibu na Mungu, kitu cha kwanza anachokifaidi protection. Unakuwa unalindwa na Mungu unakoingia na unakotoka, unakokwenda na kila unakoelekea, kuna ulinzi, kuna malaika wanakuzunguka kila sehemu. Sasa ukishakuwa mbali na Mungu, naye jeshi lake anaondoa, unakuwa unaenda peke yako kichwa kichwa. Utakutana na vibaka, utakutana na nani, shughuli itakuwa pevu. Lakini ukiwa karibu na Mungu, ukamrudia Mungu sawa sawa, say yuko smart, unapata ulinzi. Ninaomba unisomee andiko hapo twende, kwa sababu muda nao unaona unasonga. Zaburi 127 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Zaburi 127 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Zaburi 127 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema, Bwana asipoujenga mji, waijengayo wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi.
Yeye humpa upenzi wake usingizi. Bwana asipoulinda mji, wewe ukijidai unalinda ni zero. Huwezi kumzuia kibaka, mwizi, jambazi, Bwana asipolinda mji. Alafu na nyinyi mnaoamka mapema mnajitaabisha, unashinda unazunguka, alafu unarudi unasema mimi leo sijui nitakula nini. Mizunguko yote ni sufuri inasoma, alafu na usingizi hujalala, hata kuomba hutaweza kuomba. Kwa hiyo maombi yamekushinda kwa sababu umeshinda unazunguka na ukuambulia kitu, lakini na chakula hutakula na usingizi hutalala na mji wako hautakuwa na ulinzi. Aya, utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa mgeni wa nani? Kuwa karibu na Mungu. Mbe Baba, ninakukabidhi mji huu. Baba, nakukabidhi nyumba yangu, nakukabidhi mali zangu. Tunaombeaga mpaka nyumbani. Juzi mama yangu ananichekesha, mtumishi ni shahidi. Ambia mwanangu, anasema yeye, naomba uniombee, jana usiku wamekata ndizi yangu, wameiba. Sasa mdogo wako amenipigia, anasema mwambie baba Kevi leo walikuja kwako akanyanyuka, hawakuweza kumuibia, kuombee watakuwa waibi hizo ndizi. Mama ana imani na huyu Mungu tunayemtumikia. Tu yeye hawezi kuomba mwenyewe, lakini tu mniombee. Naiweza sana, naipenda. Bwana asipoulinda mji, hata ungelinda utaweza. Na unaweza ukashinda unazunguka unatafuta riziki. Mimi siendi kanisani muda wote wa maombi sijui nini nini, mimi riziki nitatafuta saa ngapi? Sawa, wewe nenda katafute, mwache Bwana. Wewe nenda ukatafute hicho unachotafuta. Afu narudi nasema, mke wangu, naomba tu ufanye maarifa, kama unaweza kwenda kumwambia shoga yako atusaidie, kwa sababu leo mimi hali kule haikuwa nzuri na umechoka. Afu ukilala usingizi utapata. Utapataje usingizi wakati ukulala na senti 5? Abilalikagi. Huna hela. Unalala unawaza, usingizi unakupaa kwamba kesho ninaanzia wapi? Hivi mnajuaga mtu akiwa na hela hata njaa haikuumi. Haikuumi. Kwa sababu njaa ikitaka kuuma, ile pesa mfukoni inaambia we atakula wakati wote anaotaka yeye mwenyewe. Money speak. We minyo, tulia. Mwache atakula baadaye. Na yenyewe najua huyu atakula baadaye na anasema haya bwana. Inatii. Una hela. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Ukiona anayekula miogo, angeudondosha ni udake. Ukiona anayekula mwindi, ukiona watu jamani hawana huruma, hawangejua nina njaa nimegea. Ni shida. Jifunzeni hata kwa watoto wenu. Kakijua nyumbani vipo. Sasa hii mwanangu wali. Vipo. Subiri vikose uone utaona mziki wake anapokula sasa.
Atazunguka majirani kote, atakula kwa majirani wote. Lakini kama vipi? Na kula mwanangu, shiba, hata minyoo haisumbui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana ana uwezo wa kulinda mpaka na tumbo lako, analitiisha, analinda mji wako, alafu kile unataka. Unajua, ngoja nikwambie, ndio maana nasema ukiwa na Mungu, nguvu ya Mungu imekuzunguka, unapata kuwa na mamlaka. Hiyo ni mamlaka, lakini hiyo mamlaka inatembea mpaka na kwenye pesa. Pesa inakuwepo na pesa inatisha, kila kitu kinatishana, alafu unabaki kwamba unafanya unalolitaka, sio unafanyishwa usiolitaka, kwa sababu wewe unamilikiwa. Haleluya. Naweza nikawaacha hilo msielewe. Ni hivi, niliweke sawa. Jua namna ya kumtafuta Mungu, hasa baada ya kumrudia Mungu. Jua namna ya kumapproach Mungu, ya kuzungumza na Mungu. Mungu, mimi hapa sina hiki, lakini ninajua wewe unavyo na ninajua unaweza ukanipa. Alafu angalia imani yangu jinsi ilivyo. Alafu Mungu azungumze na wewe. Leo nikaa nasoma kitabu cha Ayubu mpaka nikachanganyikiwa. Yaani nimecheka. Unajua kucheka? Ayubu alikuwa na mali, ni tajiri, kila kitu anacho. Lakini kwa sababu Mungu anataka kumtambia shetani ili shetani ajue na Mungu ana mtu ambaye anasimama kiroho ni mzuri na anamtumikia Mungu, hakuna wa kuweza kumyumbisha. Mungu akashtukia anamtupa Ayubu kwenye mikono ya shetani ajaribiwe. Jaribu bwana, huo ni kama akageuka. Ayubu akajaribiwa, akawa anamsimama. Shetani akamwambia Mungu. Mungu akasema, umeona shetani kwamba nina kifaa? Akasema, baba we, mali zake hizo umeziwekea wigo, umewekea ulinzi kwenye mali zake na afya yake. Hivi vitu vyote ukiondoa wigo, ulinzi wako, watu wanaongelea ulinzi, ndio? Ukiondoa ulinzi kwenye mali zake na vitu vyake, huyu mtu bwana anakugeuka tu dakika mbili. Mungu akasema, sawa, nimekusikia, ninaondoa, mshughulikie, ila roho yake tu ndio mbakishie. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, jana niwaambia huyu Mungu naye ana kaubabe fulani. Huyu Mungu ana kaubabe fulani. Mungu hapa akuangalia cha upendo wake, akuangalia cha sadaka zake, akuangalia sijui watoto wangu sijui watakuwa wamefanya makosa, ngoja nitoe niwatolee dhabihu na nini na nini, wasiokuwa wamemkosea Mungu. Vyote walikuwa wanatoa, lakini akasema shetani, fanya shughuli yako barabara, nione huyu kwamba kweli ni wa kwangu, ili hata kama ni baraka nijue nampa mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani kwanza anakubipiwa kibipu, yeye anapiga. Shetani likamshughulikia, shughulikia, shughulikia mali zote, kanga, piga watoto, huwa wote, kila kitu, nyumba choma moto, kila kitu, fyu. Hapo likamwacha hapo. Kama vile ambavyo wengine mmeshughulikiwa, alafu jamaa liko pembeni linawaangalia, likaa pembeni naangalia. Wa kwanza sana ambao wanakushughulikia, ukisha kuwa hivyo ni marafiki. Wakaanza kumgeuka, wewe ulikuwa unajidai wewe ni mcha Mungu, kiko wapi? Na lazima utakuwa umezini wewe, si bure hii shuruba sio ya bure. Kaanza kumnyoshea vidole. Sasa Ayubu naye kwa sababu alikuwa anajijua hajatenda dhambi, ni mcha Mungu, yuko vizuri, na akaanza kujitetea. Ongea maneno, ongea maneno. Hey, mimi uniache. Hey, mimi kwa nini? Maneno mengi, maneno mengi, maneno mengi, maneno mengi, maneno. Ukifuatisha hiyo vizuri ndo utajua. Wameongea, marafiki wameongea, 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 wameongea. Mwisho wa siku Mungu unajua huwa si lokoroki. Mungu ndio yake ni ndio na hapana yake ni hapana. Alafu anaweza akaongea mwanzo hapa akanyamaza. Anyamaza kipindi kirefu. Kama hivi unavyoona kwako amenyamaza, si kwamba hakujui mapito yako, si kwamba hayajui vurugu zako zote, si kwamba hazijui, anazijua. Anakulia timing tu, alafu anakuacha, alafu mwishoni huko anakuja kuzungumza. Alafu wakati anazungumza akawa anazungumza, anamuuliza Ayubu, wewe nilikupenda, nilikupa utajiri, nilikupa kila kitu, lakini Lakini tu nimeachilia kajaribu kadogo tu kwako. Haya yote mbona yanakutoka? Haya yote mbona yanakutoka? Sasa akawa anamuuliza maswali, anasema nakuuliza haya maswali nijibu. Naomba unisomee 38 ya Ayubu. Isome 38 ya Ayubu. Wewe endelea kusoma tu hayo maswali. Alafu kila mmoja na hapo hatutaenda mbali kwa sababu yanaenda mpaka 40. Lakini hiyo kuanzia 38 anza kuyasoma ili watu wasikie.
Ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli
Amepitia kwenye upepo wa kisulisuli. Aha, haya.
na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Basi jifunge viuno kama mwanaume.
Jifunge viuno kama mwanaume, acha kuwa legelege na maneno na maneno. Jifunge huo mwanaume. Mwanaume huwa anakomaa, mwanaume huwa anasimama, mwanaume huwa arudi nyuma, mwanaume huwa hakati tamaa, mwanaume huwa ni mbele kwa mbele. Jifunge viuno kama mwanaume.
Amen. Anasema, maana nitakuuliza neno nawe niambie.
Niambie, ndio.
Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi?
Haya, ngoja nikwambie. Wewe unalalamika, oh, mimi Mungu ameniacha, mimi kama ni hivi, kama ni kuishi basi. Hivi wakati anaiweka misingi ya nchi yao mliiweka pamoja? Hii dunia unayoitamani mliiumba pamoja? Ulimsaidia hata kuleta fito ya kusimamisha hizi mbingu? Ulichangia kitu gani? Oh, mimi kama ni hivyo, acha niwe mtu wa dunia. Hii dunia wewe unajua imeumbwaje unapoenda unapokimbilia kuwa mtu wa dunia? Hii mchanga ulichangia hii. Hebu tusomee bwana.
Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua?
Unajua vipimo vya hii dunia? Urefu, upana. Unajua?
Au ni nani aliyenyoosha kamba juu yake?
Aliyekuwa anapima hiyo kamba anamnyoshia kamba, hapo hapo sawa, hii sawa, hii sawa, wewe ulikuwepo.
Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani?
Hii misingi iliyokazwa mpaka unakuta dunia imekaa na hii anga imefunika. Alafu unaje hata siku moja kwamba upepo umekuja jamani, unajua ni nani? Unamjua? Nikueleze ni nani? Ah, endelea.
Au ni nani aliyeweka jiwe lake la pembeni hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja, na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha?
Ndio.
Au ni nani aliyeifunga bahari kwa milango hapo ilipofurika kana kwamba imetoka tumboni?
Kwamba iishie Coco Beach huku isije. Iishie Bweni kule huku Bunju isifike. Unajua aliyeweka hilo vizuizi? Itapika lakini inarudi hapo haiwezi kurudi. Unajua ni nani? Au ni wewe unaamkaga asubuhi umekaa tu unazuia. Endelea.
Nilipolifanya wingu kuwa vazi lake na giza zito kuwa nguo ya kuifungia.
Giza ni nguo ya kuifungia dunia. Yaani asubuhi unakuta wingu limezuia, unaona ni wingu, lakini usiku linaingia giza. Ndio sasa Mungu ameifunga bwaya dunia na yenyewe ipumzike kidogo mpaka asubuhi, alafu endelee na shughuli.
Nikaiagiza amri yangu, nikaiwekea makomeo na milango. Nikasema, utafika mpaka hapa, lakini hautapita.
Ndio.
Na kama mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo.
Unasikia? Yaani yeye hata hii waovu ndio wanakung'utwa wawe mbali na kila kitu chake alichokifanya.
Wewe ulihusika?
Hubadilika mfano wa udongo nchi ya muhuri, vitu vyote vinatokea kama mavazi. Na waovu nuru yao huzuiliwa isiwafikie, na mkono ulioinuka huvunjika. Je, umeziingia chemchem za bahari, au umetembea mahali pa siri pa vilindi?
Naomba tuishie hapo. Ni nani anaweza kuyajibu haya maswali? Ayubu anaulizwa, wewe unalalamika, unasema Mungu huwezi kumfanyia hivi mtu aliye mwema, huyu Mungu sijui nini na nini, mimi kama ni hivyo, lakini mimi ninajua ni mwenye haki. Mimi kama ni mwenye haki, hata kama mkinisusa, hata kama mkinitenga wote, lakini mimi ninajua, mimi Mungu najua mimi niko safi. Sasa Mungu akawasikiliza, mwisho anaanza kumjibu Ayubu, hebu niambie, wewe unayelalama hivi, ulinisaidia kitu gani hapa? Ulinisaidia kitu gani? Ukienda nyumbani jisomee hiyo 38 yote, soma 39 yote, utamsikia tusoma mpaka 40. Mungu amemkazia Ayubu. Ayubu yamemshuka hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilichompenda alisema simama kama mwanaume. Usilete hii. Simama kama mwanaume. Mwanaume huwa anakufa na tai shingoni. Ukija kuona mwanaume mpaka anagugumia ujue amemfika, lakini mwanaume mpaka anafika kugugumia kaisha pambana mpaka dakika za mwisho. Ukishaokoka, Mungu akaweka roho wake ndani na ametupa Roho Mtakatifu, kwamba yeye Roho Mtakatifu ni nguvu. Maana yake simama. Simama. Alafu uone mkono wa Bwana ulio ndani. Usiposimama umuone kama vile Ayubu, lakini atakuacha, utazungumza, mwisho anakuchomokea kama Ayubu. Niambie. Na maswali yake ni magumu, sio kama utaweza kuya. Sasa akuulize kwamba hii bahari misingi yake iko wapi, imekomea wapi? Hivi vilindi huwa vinaishiaga wapi? Hiyo utaijua. Kwenye bahari huku juu tunaona watu wanatembea na meli. Lakini huku chini ukiingia kuna samaki wanaishi. Ukizama chini kuna miamba na kuna mimea. Huyu Mungu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 3. Au niandika maandiko mengine hayo. Andika maandiko mengine samahani kwenye hiyo Zaburi 127. Andika Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Andika Ufunuo 3:10, utajisomea mwenyewe. Tunaenda sababu namba 3. Madhara sio sababu, madhara namba 3 ni kupoteza mawasiliano na Mungu. Ukiwa mbali na Mungu unapoteza mawasiliano. Soma kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 9 mpaka wa 13. Na nitaomba unisomee Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 13.
Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 9, Biblia inasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tukisha kuwa mbali na Mungu tunapoteza mawasiliano. Kunakuwa hakuna mazungumzo tena na Mungu. Na ukishapoteza mawasiliano na mazungumzo na Mungu, kinachotokea unaanza kujiona uko uchi. Na kwa sababu unajiona uko uchi, hutaki tena kumsogelea Mungu. Hutaki tena kumrudia Mungu. Hata anapokutafuta akaita, unaanza kutoa sababu ili usije tena karibu na Mungu, ili Mungu azielewe hizo sababu, na kwa Mungu hakuna sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Adam alipokwisha kutenda dhambi alikwenda mbali na Mungu. Na kitendo cha kuwa mbali na Mungu, Mungu alikuwa na kawaida ya kuwatembelea mapema na kuzungumza nao na kujua wana uhitaji gani, wanapitia changamoto gani, ili aweze kuzimaliza. Mawasiliano yalikatika, kabaki yeye na mkewe. Na ukiwa wewe na mke wako katikati hakuna Mungu, hakuna ambacho unaweza kutatua. Mwambie jirani yako, ukibaki wewe na mume wako ambaye ni dalii sweetie, hamwezi kutatua chochote. Hamwezi. Sana sana ni kushare matatizo pale na kuongezeana stress. Lakini Mungu akiwa katikati yenu, kuna solution ya matatizo. Mungu ataleta jawabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkiwa peke yenu mnaongezeana stress. Ninaenda spidi kidogo kwa sababu muda umeisha. Hapo tunaenda namba ngapi? Namba 4, utapoteza utukufu wa Mungu. Namba 4, utapoteza utukufu wa Mungu. Andika Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Nitaizungumza juu kwa juu kwamba baada ya Adam kuwa wameshatengana na Mungu, baada ya kuwa wamekula tunda, utukufu wa Mungu uliondoka juu yao. Na utukufu wa Mungu ulipoondoka, ndicho chanzo cha kujiona wako uchi. Kwa sababu unapokuwa una Mungu, uko karibu na Mungu, kuna vitu vingi anakufunika, hata watu wa nje hawawezi kujua shida iliyoko kwenye familia, watu hawawezi kujua changamoto uliyokuwa nayo, na vitu vingine Mungu anakufunika, si kukufunika tu wasione, bali Mungu anainua watu wanasapoti, anainua watu wanafanya, anainua watu wanafunika. Kwa hiyo unabaki uko salama, uko kwenye ulinzi, na ile picha ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu inaendelea kuonekana, unafunikwa. Lakini unapokaa mbali na Mungu, ina maana ule uchi wako, shida yako, taabu yako, watu wanaanza kuiona, wanaanza kusema huyu mtu atakuwa na matatizo, huyu mtu anahitaji msaada. Ya mwisho, ya tano, unapoteza kibali. Mwanzo 6 mstari wa 5 mpaka wa 8. Naomba unisomee hiyo. Maliza kuandika. Poteza kibali, Mwanzo 6 mstari wa 5 mpaka wa 8. Na nitaomba. Kumbe bado. Yes, ndio ya mwisho, ndio ya mwisho. Ndio ya mwisho. Mwanzo 6 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Mwanzo 6:5-8. Biblia inasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani,
Maovu ya wanadamu Mungu akaona ni makubwa duniani.
na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Kumbe mwanadamu kila kusudi analowaza ndani ya moyo wake ni baya tu siku zote.
Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, Akahuzunika moyo.
Bwana akaamua kususa kwamba kwa nini nilimuumba mwanadamu, maana ni kichefuchefu. Akaanza kuhuzunika ndani ya moyo wake. Na Mungu akianza kuhuzunika ndani ya moyo, kibali kinapotea. Ngoja niwaambie, ukianza kumhuzunisha Mungu moyo wake, umepoteza kibali. Unajua kibali ni nini? Kila mtu anasema njoo mwanangu. Ni wewe ulikuwa wapi? Kuna siku mbili sijakuona. Oh, wanakukumbatia wao. Ulikuwa wapi? Pole. Usijali maisha. Sasa mtu aanze kusema kwa nini nilimuumba huyu? Hivi hii nilijitabisha na nini? Moyo wake uanze kuhuzunika. Kibali kimeondoka. Ina maana litakalo kukuta liwalo na liwe. Mwana wa Mungu, tafuta sana kuwa na kibali. Yesu, Biblia inamsema hivi, Yesu alikuwa anakuwa anaongezeka kwa kimo, na akiongezeka kwa nini? Kwa hekima na maarifa, lakini akimpendeza Mungu na akipendeza nani? Na wanadamu. Usitafute kumpendeza Mungu tu alafu wanadamu ukawaona ni feki. Na usitafute kuwapendeza wanadamu tu ukamuona Mungu ni feki. Tafuta kumpendeza Mungu kwanza, lakini kile unachokifanya kwa Mungu kikipata kibali, hicho kitaenda tena kupata kibali na kwa wanadamu. Wewe utainuliwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utainuliwa juu tu, kwa sababu fedha iko mikononi mwa watu. Utaomba kwamba Mungu nipatie fedha, Mungu nipatie fedha. Mungu mpaka akupe fedha, haitatoka dunia huku juu idondoke. Mungu anaipitishia kwa Sandra. Ambia Sandra, nimekupa hii hela, lakini hii 50,000 ni ya mwalimu pale. Utajidai kubana, simpi, mimi na madeni, nina shida. Alafu atakuambia Sandra, hiyo hela niliyokupa 50,000 ya mwalimu. Ni nani anayenisumbua Bwana? Mimi nishasema nina madeni. Anambia Sandra, kwani utalala? Hautalala. Utampigia usiku wa manane, mwalimu, umeshalala? Ni hapa ninajigeuza geuza kwa sababu hali yangu nayo sio nzuri. Nilikuwa na mzigo wako. Nini? Nije? Usije bado usiku wa manane, usubiri asubuhi. Asubuhi nashangaa kibunda. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Kwa hiyo ukimpendeza Mungu alafu ukawa na wanani wanadamu, nani nini Bwana? Hao wao ndo riziki inakopita. Sasa umpendeze Mungu, lakini hao jamaa unajua wana sehemu yao kwenye maisha. Mwambie jirani yako tunafaidiana. Faidiana. Yeyote. Yeyote, hata wakubwa unaowaona walihitaji watu wadogo ili wao ndo wawainue wawe wakubwa. Na huyu mdogo anamhitaji mkubwa sometimes, naye amsupport ili amuinue alipo, ampeleke katika level fulani ya kuwa mkubwa fulani. Tunafaidiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimemaliza. Nani mwenye swali? Nani mwenye hoja? Maana nikisoma Ayubu wanasema hoja za Ayubu. Kama kuna mtu ana hoja ya Ayubu mbele ya Mungu, naye alete. Leta hoja yako. Kama una swali uliza. Kama una mchango basi karibu. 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 Hauna chochote? Meridhia tu. Ayubu hakukubali, unajua. Alisema ninakufa na nyinyi. Nyinyi, asema nyinyi mnaniinukia nyinyi watoto, wakati mimi ni tajiri, kipindi kile nina pesa. Chakula cha mbwa wangu hata baba zenu walikuwa hawawezi kukila. Yaani ile ya kula chakula kama cha mbwa wangu mbona hapa nyinyi baba zenu, alafu nyinyi ndio mnakuja kuniinukia. Alijitetea. Kuna mtu anajitetea kwa hayo yote niliyozungumza?
Basi naona mtuhumiwa amekubali makosa yake. Sasa hakimu, naomba utoe hukumu. Haya, na mtuhumiwa mmoja ameona siwezi nikapelekwa hivi hivi, lazima nife kiume. Karibu. Amen.
Mstari wa 5 anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko katika ile pointi ya kupoteza kibali, kwamba unapomwacha Mungu unapoteza kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 4 anasema ndivyo utakavyopata kibali na mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mbali ya kupoteza unapoacha kumtumaini Mungu unakuwa vile vile umepoteza kibali. Lakini hapa amesema na akili nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na akili nzuri.
Amen.
Unapokuwa na akili nzuri, manake unaweza hata ukawa uwezo wa kugundua mambo mbalimbali, uwezo wa kufafanua mambo mbali katika biashara na kila kitu. Sasa tunapomwacha Mungu, bali ya kupoteza kibali, lakini na hapa kwenye uwezo wa kufikiria, uwezo wa kuelewa mambo, uwezo wa kupambanua mambo, biashara na mambo mengine, nao uwezo huo unakuwa unapoteza. Asante sana.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Naomba mnisikilize, ni kwamba nimesema Mungu amekupa vipawa, karama na vitu vingine kama hivyo. Unapomsogelea Mungu, Mungu anavichanua vile, anafanya vichanue, na vikichanua vikafika katika viwango vizuri, kila mtu anaanza kukutafuta. Hivi fulani, naona unanifaa mahala fulani, fulani naona unafaa mahala fulani. Yaani watakutafuta mpaka wewe utachanganyikiwa. Juzi nilikuwa nasikiliza ni mambo haya ya mechi zetu za Simba na Yanga. Baada ya kombe la shirikisho kuisha, kocha wa Yanga kwa sababu amefanya vizuri akanunuliwa na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Lakini wakati huo kuna mfungaji mzuri na mchezaji bora wa mashindano hayo na ligi ya Tanzania Mayele anatafutwa naye anunuliwe, na thamani ya kumnunua sio chini ya bilioni 1. Yaani wewe unataka umhamishe Yanga umpeleke katika timu nyingine, sio chini ya bilioni 1. Yaani uhesabu milioni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Amen. Zifike 100. Sawa. Uchukue milioni hii, milioni 100, milioni 100, milioni 100, milioni 100, milioni 100, milioni 100, zifike 10, ndio bilioni 1. Ananunuliwa mtu kwa sababu ya kipaji. Yaani kuna watu hapa mna karama, inaweza kuwa ya uimbaji, inaweza kuwa ya kuhubiri Injili, inaweza ikawa ya kichungaji, inaweza kuwa ni huduma ya kitume, inaweza ikawa ni karama hata ya sijui chochote chochote chochote, ili mradi ni karama, ziko nyingi tu, ya kukalimani, ya kufanya nini, ni kipawa tu umepewa, kakupeleka viwango ambavyo utasema Mungu. Na uzuri, utajiri wa karama au wa vipawa huwa mtaji haukati. Nani anaweza kusema mtaji huo unakata? Ukikata ni wewe mwenyewe umepoteza nguvu ya Mungu. Poteza utukufu wa Mungu, ndio mafuta yanakatia hapo. Lakini ukiwa nacho hicho ni cha kwako na Mungu amekupa, na huwa hakiibwi. Ni chako, ni chako. Watajibaraguza huko, watakuacha ulivyo, utaendelea kupiga mpunga tu. So wengine wachochei karama zao, wengine wamuulizi Mungu, mia kwangu mbona inakutu, Mungu nisukulie na msasa gani? Hawaulizi. Ishakuwa na sasa, huyu ni hivi hivi, hamna. Hamna. Umepewa vitu vikubwa.
Chuoni kuna mtu alifundisha anasema mwanadamu ana takriban hivyo hivyo kwenye vipaji vyake vitu vya kufanya sio chini ya 500 ambavyo unaweza ukafanya. Unapika mamalishe unapata hela, unatengeneza karanga unapata hela, huku unafanya kazi ya garden unapata hela, huku unaendesha bodaboda unapata hela, huku sijui una kampuni yako ya kufanya usafi kwenye majumba yako unapata hela wanakuletea, huku sijui umejenga vyumba viwili unapangisha unapata hela, huku sijui umeanzisha kikoba unapata hela, huku yaani ukiunganisha, anasema kuna vitu 500, na kati ya hivyo unaweza ukachagua baadhi ambavyo unaona uko vizuri zaidi, hata vitatu, vinne, vitano ukavitumia na ukawa tajiri mkubwa. Sasa imagine tunaishi kwenye dunia hii, mtu hata hiki kimoja akitumii, amekaa. Kimuuliza, mimi namsubiri Mungu. Mmeagana kukutana, unayemsubiri naye yuko juu ofisini, mwambie mbinguni ofisini kwa Mungu. Anakuangalia, huyu vipi, mbona simuelewi? Mbona muda unaenda simuelewi? Asubuhi nimeamka kana mwambia mama, wakati nimelala kwa saa 10, nikawa naomba, naombea baadhi ya watu, nikawa nimepata ufunuo wa mradi mmoja, nikamwambia, lakini namwambia mmoja, ila nilipata ufunuo wa miradi mitatu ya kuingiza pesa. Nilipata. Sasa mimi tatizo nina kifungo. Kishakuwa mtumishi hivi ukaingia huko, mafuta yanaanza kunyonywa mdogo mdogo. Kwa tuko makini sana. Kwa hiyo mimi ninabaki nimeangalia ni nani ambaye naweza kumuuzia hili wazo. Ila ukiangalia, kwa sababu kuna baadhi ya mawazo mengi nimeuza na yamekufa, nabaki nayo. Kuna mengine yanahitaji juhudi, lakini kuna mawazo mengine huwezi kumuuzia kila mtu, yanahitaji maarifa. Na unakuta watu wenye maarifa ya hayo hawapo, inabidi ubaki nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Mbali na mambo ni mazuri, lakini lazima tuwe na kiasi. Inua mikono yako juu. Wakati unainua mikono yako juu, kumbuka kwamba mada yetu ni kumrudia Mungu. Na mimi ninataka nikuulize kabla hatujaomba, katika yote ambayo Roho wa Mungu ameyanena mahali hapa, je, uko tayari kumrudia Mungu? Uko tayari kumrudia Mungu? Nasema uko tayari kumrudia Mungu? Kama uko tayari kumrudia Mungu, weka mikono yako miwili kwenye moyo wako. Yes. Make haya si maombi sana sana ya kwamba tunafukuza mapepo. Haya ni maombi au ni mafundisho tunayokufundisha ili akili yako kama ilikuwa imetiwa giza liondoke, nuru ingie, alafu ujue ni nini kusudi la Mungu katika maisha yako. Na ukiamua kugeuka, baki hata kuokoka watu wanasema ni kugeuka, alafu ukamrudia Mungu, utashangaa hata bila kuomba Mungu anaanza kubadilisha maisha yako. Mungu anaanza kugeuza yale yaliyokuwa mabaya kwako yanaanza kuingia mema. Yale yaliyokuwa yamekandamiza maisha yako yanaanza kuondoka. Maisha yako sasa unanyanyuka, unaanza kupaa kama tai. Sema, Bwana Yesu, nisamehe na nirehemu, kwa sababu kuna mahali nilikuacha. Kwa neno lako la leo nimetambua kwamba ninatakiwa kurudi, na kwa sababu nimeziona sababu na nikayaona madhara ya kuwa mbali na wewe Bwana, nimeamua siku ya leo kukurudia wewe. Bwana Yesu nisamehe, Bwana Yesu nirehemu, yale yaliyonizinga kwa wepesi nikarudi nyuma, na niliporudi nyuma adui Shikilia, akasema kama umerudi hakuna haja tena ya kwenda huko, lakini kwa neno lako ambalo lina nguvu leo ninaamua kurudi kwako. Nenda mbele za Bwana, zungumza na Bwana. Rokobosiki kama shaka rokobosaka kama shakariandaramasika. Maanisha, maanisha kurudi, maanisha. Rokobosaka kariandaramasika. Rokobosaka kama riandaramasaka. Maanisha, ukimaanisha kuna kitu Bwana ataenda kufanya leo. Ukimaanisha kuna kitu kitaenda kutokea kwako leo. Rokobosaka mariandaramasika. Rokokobosiki kama hariandaramasaka. Raka kama sikikobosaka riandorobosika. Jesus glory. Rokokobosaka kariandaramasaka. Raka kama sakariandaramasaka. Rokobosiki kama riandaramasika. Samehe, samehe hata kama kuna mtu alikudanganya au hata kama kuna mtu alikuwa anakuchochea, mwambie Bwana, nimeamua sasa leo kurudi. Jesus. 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 Yesu. Yesu, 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 Yesu. Yesu. Yesu, Yesu. Katika jina la Yesu. Kama umeomba na ukamaanisha, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu kama umeomba kwa kumaanisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninaachilia baraka zako kwa watoto wako leo. Ninaachilia uponyaji kwa watoto wako leo. Kila roho zilizokuwa zimekamata maisha yao, kila roho zilizokuwa zimewazinga kwa wepesi, zikakamata baraka, zikakamata kiroho, zikakamata kila mipango mizuri uliyokuwa nayo ndani ya maisha yao, zikakamata karama na vipawa na vipaji, zikakamata. Jesus. Nasiamuru leo, achie, ziachie, ziwaachie, ziwaachie katika jina la Yesu. Achia watoto wako, achia watoto wao, achia watoto wao, achia watoto wao, achia watoto wao, na waweka huru kama mwana wa Adamu akiwaweka huru, utakuwa huru kweli kweli katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Raka kama sakaria ndorobosika rike kama mama shakaria ndaramasika. Kila roho mbaya iliyokuwa imewakamata kama Bwana ulivyosema, Mungu alivyomwacha Sauli, roho mbaya kutoka kwa Bwana ikawaingia. Bwana waondolee roho mbaya iliyokuwa imewaingia katika jina la Yesu Kristo. Achilia kibali, achilia kibali, achilia kibali, achilia kuchanua, achilia Bwana Yesu maisha yaliyo bora, wabariki Bwana, na achilia na tamka kwa ajili yao katika jina la Yesu. Kila roho ya umaskini iliyokuwa imewazinga, kila roho ya umaskini iliyokuwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, roho yoyote iliyowafanya watende dhambi kama ilivyokuwa kwa Adamu, roho yoyote iliyowaingiza hasara kama ambavyo imetokea mara nyingi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na watenga na hizo roho, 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 na watenga. Asante Bwana Yesu. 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 Kila roho ambazo za kutumikisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti. Fire! Jesus.
Ninawabariki. Bwana Yesu ninawabariki. Bwana Yesu ninawabariki. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Yes. Ndio. Pokea nguvu ya kuinuka tena. Fire! Jesus. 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 Yes. Fire! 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 P. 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 Fire! P. Fire! Jesus. P. P. Fire! Fire! Piga hiyo roho. Piga. Jesus name. Fire! Jesus name. Achilia nguvu. Jesus. Jesus name. Jesus. Jesus. Jesus.
Bwana Yesu makofi. Rakamasakariandorobosika. Naomba tuketi. Nachukua sadaka yako. Hatuna muda, chukua sadaka yako.